Katika shughuli ya kuchangisha pesa Daystar AIC eneo bunge la Mavoko, Kalonzo akichukua fursa hiyo kumwomba mwaniaji urais Jimmy Wanjigi kumuunga mkono kwa misingi kwamba ameunga mkono pakubwa alikokuwa na sasa ni wakati wa Kalonzo.
13 Jimmy na Uhuru na Ruto, huyu ndiye ngamu yao huyu. Kwa hivyo anawajua, sijui walikosania wapi, utakuja utuambie mlikosania wapi going forward, because it's also important it educate watoto hawa on how to maintain integrity in leadership.
Kalonzo alionekana kutuliza joto la kisiasa haswa katika kaunti ya Machakos, alisisitiza haja ya kuungana pamoja katika kukuza demokrasia.
We are going to sit with Makau, Wavinya and whoever else anataka kuwa governor. Kwanza tuongee kama chama, si namna hiyo? Because lazima tujue vita viko mbali, ni kali sana hivi vita, na vitaki watu nyumbani wanapigana. Nilikuwa nikisema ngoja mimi nisonge mbele, but I'm going to call Wavinya, Makau na Speaker Mwangangi.
Wanjigi kwa upande wake aliashiria kwamba yuko tayari kushirikiana na walio na maono sawa, japokuwa kibarua kilichoko kwa sasa ni kushinda uteuzi.
Katika ODM mchujo Kasarani tutaifanya, upende usipende, upende usipende, hiyo chama si yako, si yako. Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Na nyinyi, hata nyinyi Wakamba, si tumesema nyinyi ni wadhoni? Sasa Kalonzo akipata sawa, Jimmy akipata si ni sawa hata hii Jimmy.
Kulingana na Wanjigi, taifa linahitaji mtu atakayelikomboa kutoka na minyororo ya uchumi mbaya, akisema na suluhu.
Kila mtu analilia kitu kimoja tu, uchumi, uchumi, uchumi. Huu mlengo ni wa uchumi, si wa mtu mmoja ama wawili. Mmekubali hiyo? Sasa kuna watu ambao wanasema hii ni two horse race. Munaona ati ni two horse race, mnakubali hiyo? Hawa waambie nyinyi sera zao za kiuchumi ni gani? Ni gani? Wanaambia nyinyi sera zao, moja anasema mchukue wilbaro. Mnakubali hiyo ni manufaa itatosha nyinyi? Mwingine anazungumza, anasimama namna hii, anasema sasa mpatiwe 6,000 mkule mkule, mtakuwa sawa.
Baadhi ya viongozi waliozungumza hata hivyo walidokeza kumuunga mkono Kalonzo katika azma yake ya kuingia Ikulu mwakani, kwani yeye haandamwi na ufisadi.